Hello guys, karibuni sana. Tupo ndani ya Rose Selina Show. Nasema asanteni sana kwa 18,000 subscribers. Si jambo rahisi, lakini najua ni kujitolea kwenu na upendo wenu. Aki, asanteni sana manze. Aki, Mungu awabariki popote mlipo. Aki, Mungu aweze kufungua njia zenu, Mungu aweze akambless watoto wenu, Mungu aweze akambless familia yenu. Aki, nawaombea sana. Aki, Mungu awabariki. Nilikuwa nataka kuongelelea story ya Kisii, vile tulienda Kisii na tukarudi, tulienda pale. Maybe watu walikuwa wanafikiria ati labda naenda pale ndio huyu jamaa aongeleshwe, sijui ya change. No. Nilikuwa purposely nimeenda kuona mgonjwa na sikuwa nataka story mingi, sikuwa nataka mambo mingi pale. Yenye ilikuwa imenipeleka sana sana ni huyo mgonjwa, kwa sababu huyo jamaa alinisaidia sana, kuna pale alinisaidia. Amesimama na mimi sana, huyo ni kama my brother kabisa kabisa, si kupretend ama nini, hata yeye mwenyewe ajuangi kupretend, ni mreal na nasimamanga na ukweli pahali penye inafaa, si kigeugeu. So tulienda pale tukapata wazazi, tukapata mandugu pale. Labda alikuwa anafikiria ati ni kitu rahisi hivyo hii ya Ezekiel, watu wanaona ni kitu rahisi, hata huko nje, hata familia yangu ama yao, hata marafiki zangu wanaona tu ni kitu rahisi, ni kitu tu utaongelelea na iishe haraka hivyo. Lakini kivyangu mimi personal, si jambo rahisi hiyo. Ati mtaamuka tu muongelelee hilo jambo na mumalize hivyo like hiyo ni kitu iko na uzito ndani yake. Mm? Hakuna vile mtu anaweza akapretend anakupenda leo na kesho akupendi. Hiyo ni kucheza na life ya mtu. Ama mtu akuletee msichana kwa nyumba pia. Mm? Hata kama ananyamazanga, si yuko msoft hivyo. So wacha watu waseme vile watasema. Wacha yeye ang'ang'ane na life yake, wacha vitu sikuwa vile zitakuwa. Leo nilikuwa nataka sana sana tuongelelea about business ideas. Labda kuna wengi pale unaweza kuwa na pesa pale unashindwa utaanzia business gani, unashindwa utafanya biashara gani. Biashara ni mingi za kufanya as long as uko na capital, hata kama uko na like 5000, wengine wako na 10, wengine wako na 20. Biashara inaanzanga tu na yenye uko nayo. Like sasa nitaposti vitu zingine hapo like najua mashimo mingi na naweza nikasaidia mtu mwenye anahitaji kusaidiwa pahali penye anaweza kuwa anatoa vitu na wholesale. Like huku Nairobi, maybe uko mbali na unahitaji kitu fulani, hauna connection, naweza nikakuconnect na watu kadhaa wenye mimi najua, watu wenye na trust. Like unaweza ukatumiwa kitu na unaweza ukatumiwa mzigo wako na ikufikie pale, ufanye biashara yenye unataka. Kuna biashara aina mingi utapata pale, hata ukienda Gikomba pia utapata nguo na wholesale. Unachagua nguo zako smart sana, unauza, unapata kakitu kako. Kuna top smart, kuna dress smart, vitu ni mingi. Unaenda pale unapata like sasa tuseme Eastleigh, utapata kuna maboxer, kuna hizo mapanti, utapata vitu mingi. Vitu ni mingi za kuuza, hata kama ni bra, socks, ni vitu mingi. Ukipata pale na wholesale, unauza tu. Siku hizi watu wanauza vitu online. Unaweza ukajaribu hiyo pia. Hata kama unajua wengi vile tumeolewa, wengine maybe uko na watoto wadogo au hujaruhusiwa kwenda huko nje ama kwenda kufungua biashara, ama wewe mwenyewe umeshikana huwezi ukafanya. Lakini hizi vitu unaweza ukazifanya pia online, unaweza ukauzia watu vitu online. Na upate 200 yako, hauwezi kaa hivyo tuseme ati utakaa ungojee mpaka. Unaweza ukafanya ama unaweza uzia hata watu wa plot. Maybe mtu ako pale na hana hiyo time ya kwenda kutafuta like hizi tiles za kitchen, hizi vitu kadhaa. Ni vitu mingi watu wana like socks za watoto, skin tight, especially sahii tunaingia wakati wa mvua, nguo za baridi za watoto. Unaweza enda pale unachagua, unakuja unauza. Kama Gikomba utapata vitu smart sana. Wale wanauzanga vitu za watu wengi wanataka, especially Nairobi, wacha niseme Nairobi.
wanapenda vitu za mtumba. Yaani unaweza pata ni nguo smart na bei yake pia iko chini, zingine ziko juu, lakini unapata vitu smart sana. Tena mtumba ni original. Wale watu wanaelewa mtumba ndio wanaweza wakakuelezea, lakini ushago wanaamini hizo nguo mpya sana. Pia hizo mpya ziko, au kama unahitaji mpya hizo za baridi bado ziko. Unaweza ukaenda pale Eastleigh unanunua nguo zako. Kuna hizi matrauza za jeans, kuna vitu mingi, kuna nguo za ladies, kuna dresses, kuna hizi material, kuna vitenge. Especially sahii tunaingia December, wakati wa Christmas, watu wengi sana wanapenda kupima nguo. Sana sana vitenge, ushago watu wanapenda vitenge. So ukipata pale na wholesale, niko sure utauza vizuri, cause kama uko ushago utapata na bei poa. Hapa siyuko hapa kuwaelezea maneno ya bei unless kama wewe ni mwanabiashara, wewe ndio unafaa kujua hivyo, cause sisi wote tuko hapa. Sifai kujua kitu yenye unauza, ile bei unachukua nayo na ile bei unaniuzia nayo itakuwa tofauti. Kwa hivyo siwezi taka ujue bei yenye mi nimenunua nayo, kwa sababu hiyo ni kuharibu biashara. Mimi kama nadeal na handbag, hizo handbags lazima sasa mimi ndio nafaa kujua bei ya wholesale, vile nitazipata, ile bei nitanunua nayo na ile bei nitauza nayo. Kwa sababu ukianza kuambia kila mtu nimenunua na 1000 na ninauza na 2000, hapo utaona nimekufinyilia. So hapa siwezi sema maneno ya wholesale unless kabisa nijue wewe unauza hizo vitu na wholesale na unataka vitu za kuuza bado, nitakuonyesha pahali penye unaweza ukachukua. Niko na simu kadhaa, nimefanya fanya biashara hapa Nairobi, najua mashimo mingi. Kwa hivyo ni vizuri pia kusaidiana, kama mtu unataka kuanzia biashara yako unaweza ukafanya. Biashara ni mingi. Vitu za kitchen zimejaa huko, ukitaka hizo vikombe, hizi mali mali, vitu za plastiki, makarai hizo. Hizo mali mali yote unapata na bei ya wholesale. Ukitaka hizi vitu za duka pia, kuna place inauzwa na hiyo wholesale, pia utaenda upate na bei ya wholesale. Kama ni hizi vitu za stima, bado utapata na bei ya wholesale, unauziwa vizuri, alafu wewe unaenda kuuza na retail. Biashara ni mingi za kufanya. Sana sana wale wamama wanakaa kwa manyumba, hata maybe kuna watu wengi huko ushago, umeweka kapesa kako pale, unaangalianga place yenye unaeka. Unasurvey hiyo area, unajaribu kuangalia kama watu wanahitaji vitu zinakaa aje, ni vitu gani naweza weka hapa ziende, ni vitu gani, like sasa kama ushago unaelewa, hapa Nairobi pia unaelewa. Si kila pahali utaamka tu uchukue duka na uende uweke vitu pale, haujui hiyo area wanataka aje. Like sasa tuseme unataka kufungua hardware. Ukienda place kama pahali penye like sasa kama Nairobi town ndani huko. Ukiweka kitu kama hardware, haiwezi enda kwa sababu nani anajenga hapo ndani? Tena space hakuna. Like sasa Nairobi town pale kunatakanga vitu zenye za wale wasafiri. Unapata hao watu wenye wanasafiri sana sana ndio wanawekeanga hizo vitu like mahoteli, hizo tu vitu tudogo ndogo, hizo like masimu, manguo hizo, viatu. Hizo ni vitu zinaendanga sana. Lakini huwezi niambia ati utaenda pale town, ufungue uweke cement pale. Sijui nani atanunua pale na itabebwa aje. So hata ukifungua biashara, ni lazima ufungue biashara na uangalie pahali penye unaweka ile biashara. Usiamke tu asubuhi useme niliona fulani ameweka biashara na hiyo biashara yake imepick vizuri sana. Kwa hivyo hata mimi nikiweka itapick. Hata bahati hazifanani. Tena competition, huwezi weka sababu mwingine anaweka. Haujui customers wake anatoa wapi. Labda ako na watu wanampeanga hata kutoka mbali mbali, wanampea anaweka kwa magari zinaenda, vitu kama hizo. Ati kama fulani ameweka duka, unaona hiyo duka imepick na wewe unaweka yako. Hapana, wewe kaa chini ufikirie. Uone ni biashara gani. Wewe mwenyewe unataka kufanya gani. Kwa sababu hata kama biashara ziko aina mingi, inalingana wewe unatakanga kufungua biashara inakaa aje. Cause inalingana na roho yako. Wewe unataka biashara inakaa aje. Hauwezi amuka tu unaamuka unaweka kitu, haiendangi hivyo. Na lazima ufuatilie, ujue watu wa hii area wanatakanga aje. Ni kama sasa unaenda, tuseme like sasa kama huku Nairobi, Uende place yenye tuseme, wacha niseme na ukabila cause inalingana na ile chakula umelelewa nayo. Like ukienda pahali penye kuna like Wajaluo sana na hao Wakisii hivo, Waluhya, uende upate hiyo kijiji yote ni hiyo kabila moja iko pale. Hao watu hata ukishinda hapo kuwauzia mawaru hapo, sidhani watanunua sana. Watatoka hapo waende hata kama Nairobi town kutafuta pahali penye kuna like omena, hizo samaki na hiyo unga, hizi maunga sana sana hata mahindi, hiyo unga ya kusiaga, hiyo ugali ya unaelewa, unafaa ukae chini uangalie hata place yenye unaeka hizo vitu, hiyo biashara yenye unataka kuweka kuko na kabila gani, especially hapa Nairobi. Nao watu wanatakanga kama nguo zinakaa aje, wanataka vitu zinakaa aje. Watu ni tofauti, especially hizi vitu za kukula. Lazima uangalie uone hao watu wanatakanga vitu zinakaa aje. Huwezi amuka tu na uweke. Unaona? Hata wao ni sawa like chips hivyo watu wana nini vitu kama hizo. Lakini hata kulingana na mboga, kabila mingi kuna zile mboga wanapenda. Sana sana hata ukifuata Wakisii wanapenda like saga. Hizo ni mboga zile wanapenda. So ukifungua kibanda yako na hapo kumejaa like Wakisii hivyo, lazima uangalie uone hao watu wanataka mboga zinakaa aje. Unaona? So lazima umix hizi vitu zote ujaribu kuangalia uone unafaa uweke biashara inakaa aje. Sana sana naongelea vitu za kukula kwa sababu especially hapa Nairobi, chakula watu wanunuanga chakula sana. Na kukula nao lazima ukule. Aya, hata kama naeka hizo mboga niko na kibanda yangu. Nafaa kutafuta mboga zinakaa aje sana sana. Hata kama Wakisii tunasema wanakulanga saga, huwa wana mix pia, unaona? Kuna wengine na wao wanapenda tu mboga za kawaida hivyo. So lazima uangalie kila pahali. Najaribu kumaanisha ukifungua biashara, fuatilia pahali penye unaweka biashara yako vyenye inafaa, yani kunafaa kukuwe na kitu fulani yenye hao watu wanahitaji. Kwa sasa kuna place ingine hata ukifungua hizo biashara ya kuuza samaki like sasa tuseme kama kuna place mingi wengine wanatakanga like sasa tuseme boneless, kama ni hizo tilapia, hiyo samaki inakuanga haina mifupa. Wengi wanapenda hizo fillet, wale wenye hawajui kukula samaki hao wanapendanga samaki kama hizo. Lakini ukienda place like sasa tuseme kama umeenda Kisumu au hata mtoto wa 2 years ukimpea samaki hiyo tilapia full iko na mifupa, huyo mtoto atakula vizuri sana. Huku kwingine hawajui. So lazima uangalie biashara yako unaiweka wapi, unataka kuweka biashara inakaa aje, watu wa huko wako aje, watu wa hiyo area wanapenda nini, wanapenda vitu zinakaa aje. Huwezi amuka tu, huwezi niambia utaamuka tu asubuhi na uende uweke kitu kwa sababu mwingine ameweka. Nao kwa kama ni vitu za kuuza hizo za maduka hizo na hujui pahali pa yenye unaweza ukatoa hizo vitu pia, naweza nikakuconnect pia, naweza nikasaidia pahali penye naweza. Niko na watu kadhaa najuana na wao. Hatuwezi sema kila kitu basi ni kama si watu wote tuseme ni wakora, but sijasema kila watu wote ni wazuri, lakini wewe ndio unajielewa, wewe ndio unajijua, unaweza ukajileta, uende pale, ujuane na hao watu, huo unatuma vitu like unalipa pesa yako, unawekewa vitu kwa gari zinakufikia pahali penye uko. Kwa siku hizi ni simu zinafanya kazi. Huwezi niambia ati utakuwa unasafiri kila siku kila siku kila siku unaendea. Siku hizi hata mizigo zinatumwa. Unapata hata mama ako na kibanda lakini mizigo zake zinatoka like wacha tuseme like hata kama ni huko Murang'a, wengine kama hizi viazi zinatoka like huko Kisii na nduma, vitu mingi zinatoka mbali. Unakuwa tu na connection, umetulia tu, unatumiwa mzigo wako, unaletewa. Lakini kwanza lazima ufuatilie, uchague vitu zako, uwaelezee, wajue unataka nini. Kwa sana ukisema ati utakuwa unatumiwa kila kitu pia inakuanga na changamoto. So lazima ujielewe wewe mwenyewe na uelewe kazi yenye unafanya na wale unafanya na wao si watu wa kukulet down. 'Cause tuseme kama watu wa butchery, like wale watu wanafanya biashara za butchery, wanapeananga order, most of them unaletewa, labda hao watu wa kusafirisha hizo nyama wanakuletea, unachagua yenye unataka, ama unapeana order, unasema unataka hivi na hivi. Vitu mingi siku hizi ni connection.
Kwa ukisema kila siku unataka kuamka uendee kitu, uamke uendee, uamke uendee, hiyo ni kupoteza time yako na pia faida yako ni kama inaishia kwa barabara. So lazima upange biashara yako. Nikitaka kufungua hii biashara, hii mzigo nitatoa wapi? Aya, unakaa chini unapiga hesabu, itanifikia na pesa ngapi? Transport itakuwa ni pesa ngapi? Maybe broker, wale watu wataniletea ama wale watu watanifanyia connection, itakuwa aje? Ndio ukae chini uone hii biashara kama itakuwa na faida ama itakuwa ni hasara kwangu. So lazima ukae chini ufikirie na kuweka records. Biashara inatakanga sana sana unaweka records. Ukiweka records zako pahali penye ulianzia biashara inakuanga vizuri sana, ndio uone kama una grow ama unaenda chini. Si ati unaweka unakuja tena unaongezea stock, unaongezea stock, unaongezea stock. Hiyo tena inakuanga na changamoto kwa sababu utaongezea sawa, lakini kama huna records hautajua kama unaenda loss ama kuna faida unapata hapo. Lazima uangalie biashara yako venye inakupeleka. Kwanza dunia ya leo vyenye sasa, especially hapa Kenya vile uchumi iko, kumekauka sana na lazima uangalie kila kitu. Na hiyo like sasa nimefungua biashara, mimi nataka kula kitu yenye nataka ni kutoa kukula. Kutoa unatoa unatoa. Unafaa kujua per day unapata faida inatoshana aje. Na per day mimi nakulanga pesa inatoshana aje. Ndio nione kama nimekula ile faida yote mpaka nimeingia kwa stock nimeanza kukula kama sijui. Kwa naweza kuwa nimeuza thao 10 na ile thao 10 hata faida yangu hata ifiki hata thao 1. Ama naweza kuwa nimeuza thao 10 na nimekula thao 2. That means maybe ile sijapata faida ya thao 2. So nimekula mpaka nimeingia kukula kazi. So lazima uangalie hizo vitu zote ndio at least iweze kukusaidia cause biashara inaanzanga tu pole pole. Unaanza tu kidogo kidogo na una grow. Hata safari unaanzanga na step moja. Ati urukangi ati ndio uruke ufike huko town mbali. Lazima uanzie pahali one step. Uende hivyo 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 mpaka ufike. So biashara inakuanga na changamoto mingi sana. Usione watu wako na mabiashara huko ati ukienda ufungue itakuwa hivyo. Kama si mtu wa kuvumilia, hiyo itakusumbua cause biashara unaipeanga like 3 months to 6 months. Na lazima ukuwe patient. Si ufungue leo uone next month umelipa rent, next month umelipa rent, hakuna kitu unapata, utafunga kama huna patient. Wengine hapo ni kuongelesha customer venye wanataka. Wengi wanasemanga customer is always right. Ni sawa, hiyo yote tunaelewa, lakini hata wewe mwenyewe unafaa uangalie venye unafaa biashara yako ikue, venye unafaa kuongelesha customers. Cause customer akikuja na ukue like ni kama sasa ni kama hauna interest na yeye, ni kama uko unajua biashara saa zingine hata haitakangi kiburi. Kuna watu wanafungua kazi lakini sababu unaona uko na tupesa kidogo unaanza hata uko na customers unaanza tu kiburi. Hiyo kiburi inafanyanga biashara inaenda chini. Customer mmoja akipotea, mwingine anapotea, mwingine utajipata unakula hizo vitu peke yako. So biashara inatakanga unakuwa patient na unakuwa mtu wa kujitolea sana, yani mtu wa kujituma, mtu mwenye hana mahasira, mtu wa kunyenyekea, mtu wa kuongelesha customer unamsikia. Hata kama hanunui leo, kesho yake atakuja kwa vile ulimuongelesha vizuri. Tena hata anatamani akuje hapo umuongeleshe vizuri tena. Cause ukiniongelesha vibaya kama mimi sasa, hiyo siku maybe nitanunua, lakini siku ingine itakuwa ngumu kwangu kukuja hapo kwa sababu si vizuri kuongelesha mtu vibaya, anasikianga vibaya, haezi kuja tena. Ile sasa kama dunia yote hakuna mtu mwingine like hiyo area yote, hakuna mtu mwingine ako na kitu kama yako. Atakuja kwa sababu sasa hana otherwise. Ni vizuri ukifungua biashara yako tena unakuwa patient. Unakuwa mtu wa furaha, yani mtu wa kunyenyekea, yani mtu ako na utu, si eti kwa umekosana na bwana yako ama na bibi yako pale unaleta pale kwa biashara. Hiyo pia hailetangi bidii. Wewe kama umekasirika kwako, umekasirika kwako. Ukifungua tu biashara yako, hata kama si kwako, hata kama ni kazini, ni lazima ukue yani mtu wa kujua kuongea na watu at least. Si uko tu kwa sababu umefungua ama unaenda unakaa pale, customer anakuja ndio huyo hata anakigonga gonga bado uko pale, uko kwa simu, uko busy.
Ni sawa tunajua uko busy, lakini si ujaribu muelezee, mwambie ngoja kidogo nafanya hii na hii nakuja, ataelewa. Lakini ukienda pahali uone umenyamaziwa, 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 si hata wewe utaenda. So biashara inatakanga mtu mwenye ako na roho. Zile biashara mingi zimegrow, inatakanga mtu mwenye ako na roho. Ni ngumu, si rahisi. Kwa customers wengine wanakuja na madharau, wanakuja wanaongea vibaya. Wengine wanasema unauza vitu expensive. Lakini ni lazima ujaribu kuongea na yeye aelewe. Unaweza kuwa hata unauza thao 5 na upate mtu ameenda pahali anauziwa thao 10 na ananunua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameelezewa ile kitu vyenye inafaa ama vyenye vitu ziko na vyenye vitu zako ziko, na ataelewa na ataelewa na akielewa atanunua ile kitu. Kwa sababu sasa ukianza kumwambia hivyo ndivyo nauzanga, anatoka anaenda. Aende apate mwingine pale amwambie, hey, hii ni original, hey, hii iko hivi, ile ingine kuna ingine ya pesa kidogo, kuna ingine ya pesa. Ni biashara inakuanga tu hivyo. Kuna ingine ya pesa mingi, kuna ingine ya pesa kidogo. Ataelewa na atanunua. Lakini si kumwambia, hey, mimi nauzanga hivyo. Atatoka aende pale auziwe 7,000, wewe ulikuwa unauza 5 na hakuna mtu ananunua. Mwingine anauza 7,000 ama 10,000 na ananunua. Kwa sababu gani? Ame take time ya kumuelezea, ndio ameelewa kuna original na kuna fake. Maybe kuna fake. Sasa anaogopa kununua ile fake kwa sababu umemuelezea. Wengine wanakuwa yani ni vizuri tena vitu zenye unauza at least unakuwa yani mtu wa kuaminiwa. Customer akisha kuamini ni hivyo, akikuamini anakuletea wengine. Lakini kuwa wewe ni mtu kigeugeu itakuwa ngumu kwako. So ni vizuri pia kujitolea. Biashara ni mingi za kufanya, lakini usiamke tu asubuhi ndio uingie kwa biashara na kichwa, itakupea changamoto. Inatakanga kujitolea, inatakanga kujua kuongea na watu, inatakanga roho safi. Biashara itakangi madeni, kwa zingine biashara inaangushangwa na madeni sana. Unless kama huyo mtu unamtrust kabisa, kama huyo mtu unamuamini kabisa, hii inaweza ikasaidia kwa sababu huyu mtu unamuamini, anaweza akakulipa. Biashara hufai kuchanganya na marafiki, biashara hufai kuchanganya na relationship. Kama uko na mpenzi wako pale, akae kando, biashara ikae kando, kwa sababu ukianza kumix, wewe umeisha. Huyo mtu hataelewa, anaelewa vitu ni zake kwa sababu mmependana. So ataharibu vyenye anataka. So biashara ni kando, mapenzi ni kando. Urafiki ni kando, biashara ni kando. We kama ni rafiki yangu, ingia pale nikuserve kama customer. Alafu urafiki tukae tuweke kando. Urafiki tutafanya, lakini kwa biashara we ni customer. Nitakutreat kama customer. Sikutreat kama rafiki yangu ati kwa sababu unauza kitu thao 1, wewe unataka kununua 500 kwa sababu unanijua. Kwa sababu mimi ni rafiki yako. Hiyo unaangusha biashara. Haunitakii mazuri kwa sababu sasa hautaki kesho nikue hapo. Rafiki mzuri ni rafiki mwenye anakuja na kusupport na hatakangi kubargain sana. Kwa si rafiki sasa akianza kubargain kitu inaekanga uadui, ni kama sasa hakutakii mazuri pia. Tukiweka urafiki kwa biashara pia inaweza ikaangusha biashara mingi sana. So ni vizuri kujitolea, unajituma, fanya biashara zako. Biashara ni mingi za kufanya. Hata kama uko na thao 1, unaweza enda pale upate hizi panties wanauza, hata kama ni za watoto. Siku hizi vitu ni mingi za kuuza. Kuna socks, kuna hizo ma stocking unauza, hata kama unaanzia hata na panties za watoto, unapata uko na thao 1, unaweza ukachukua pair ndasani mbili, hiyo ni 24 pieces. Unapata zingine hata zinauzangwa na 30 bob. Na wewe maybe umenunua hata na 12 bob ama 11. Unapata zingine ni 50 bob. Hata kama unakula 20 bob, unazunguka zunguka unapata mtu mmoja kama ni panties za watoto amenunua kama tano. Unaona? Umepata soo moja. Ni kujaribu tu kidogo kidogo. Biashara lazima ujitolee, ujitume, kuna faida, kuna hasara, usitarajie faida kila wakati. Biashara lazima mtu ajitume. So, leo ningependa tuongelee hiyo story ya biashara sana sana. Mungu akinijalia nitachukua videos kadhaa nitawatumia za manguo, za hizi vitu za beauty hivyo, maviatu pia, kuna hizi ma Crocs zenye watoto especially sahii wakati wa matope.
Watoto wanaenda kufunga shule na watavaa sana, hata watu wazima wanavaa sana. Unaenda pale Kamukunji, unachukua hata kama ni za thao 2, thao 3. Kwa ploti huko watu watanunua, watu wa hiyo area wakijua unauza watanunua. So si lazima uwekange pesa yako pale kwa bank ama unaiweka pahali penye hata isai, unaiweka pale hata kama ni thao zako 5 zinakaa hapo miaka na miaka na hakuna faida. Chukua thao 2, enda ufanye kakitu. Na kama umeajiriwa wewe ni sawa, lakini hata kama umeajiriwa ni vizuri ukuwe na kabiashara. Life inabadilikanga haraka sana. Huwezi jua pahali penye umeajiriwa mtoto wako hawezi kuja afanye kazi pale, ama bibi yako hawezi kuja afanye kazi pale, lakini kama ni biashara anaweza akairun na life yake iendelee. Hata kama ni shamba hivyo anaweza akaendelea kulima pale na akasaidika. Lakini kama umeajiriwa tu na umetulia pale ni vizuri pia. Kuna place ingine unaajiriwanga kama huko kwa gava, unapata uko na salary yako iko poa, kila kitu iko poa, mtoto wako anaendelea vizuri, wamesoma, ni sawa, hiyo yote tunaelewa, lakini lazima ukue kitu kama shamba. Kutoka town utaenda wapi? Lazima tufikirie kesho yake itakuwaje. So tutaendelea kuongea mengi, kufunzana mengi. Tuko pamoja, asanteni sana. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, kuturn on hiyo notification ndio tukiweka kakitu pale kaweze kukufikia. Thank you. Yeah.